Zote zinazohusu mifumo ya maji kwenye nyumba. Unaweza ukajenga nyumba nzuri sana ukainakshi kwa namna yoyote, lakini kama mifumo ya maji haiko vizuri, obviously utaikimbia nyumba yako. Sasa hapo leo tuko site. Tuko site. Jana nilikuonesha vile tulipokuwa tuna mark kwa unga kwa ajili ya sehemu ambazo tutachimbua ili tuweke bomba yetu. Kwa hiyo sasa tumeshafanya kazi ya kuchimbua hapa hii ardhi yetu na tumeshalaza bomba yetu tayari ya maji taka kama unavyoiona. Tunasisitiza sana kwenye kazi ya mfumo wa maji taka. Ni muhimu sana kupata wataalamu sahihi wa kufanya kazi yako. Kwa sababu kama unavyoona sisi hapo baada ya kuchindua, kama unavyoona huu udongo ni mgumu sana. Huu udongo ni mgumu. Kwa hiyo tunalazimika, tunashauri unapochimba msingi kwa ajili ya kulaza bomba yako ya maji taka, hutakiwi ulaze bomba ikiwa imelala juu ya huu udongo, kwa sababu mwisho wa siku itatengeneza slope mbaya kwenye laini yako ya maji taka. Kwa hiyo sisi tumechimba na tumeshaweka mchanga. Kwa hiyo tunashauri tuweke bomba inatakiwa ilale juu ya mchanga kabisa kama hivi. Kwa hiyo ukishaweka bomba lako hapa, kwa hiyo utakuwa huna wasiwasi na slope yako. Na kwa swala la vipimo, sisi vipimo tunazingatia sana. Kwa hiyo kama unavyoona inashauriwa unapoweka bomba yako ya maji taka lazima kipimo iwe size isizidi sana wala isipungue sana, kwa sababu mahali pengine unaweza kukuta uchafu umekuwa umegoma kwenda, mtu anaweza kafikiri labda imeziba, lakini kumbe sio kuziba, kwa sababu slope inapokuwa kali sana uchafu unakuwa yanakwenda maji kuliko uchafu. Kwa hiyo uchafu unabaki. Kwa hiyo mtu anaweza kuona kwamba maybe imeziba na kitu kama hicho. Hapana. Kwa hiyo tunazingatia sana vipimo ili kutengeneza level yetu iwe vizuri. Kwa hiyo uchafu ukipita unaenda moja kwa moja. Kwa hiyo sasa eneo hili hapa sisi tutajenga chemba moja ambayo itakuwa inachukua uchafu wote kutoka ndani, then hapa kutoka hapa kama unavyoona bomba pia imenyooka. Tunashauri mara nyingi kwenye bomba za maji taka inatakiwa bomba isiwe na kona, iwe imenyooka moja kwa moja kama unavyoona hii hapa. Kwa sababu hii hata ikitokea bahati mbaya mtu ametumbukiza jiwe au kitu chochote ambacho kinasababisha bomba lizibe, inakuwa rahisi kupitisha stick na kulizibua na maisha yakaendelea. Kwa hiyo ukiweka kona kona huwa inasumbua sana kama kuna kitu cha kuziba. Kwa hiyo hata materials tunazotumia ni materials za kweli ambazo zinakuwa zimenyooka. Kwa hiyo hata ukitengeneza level yako unakuta kipimo chako kinakuwa kizuri sana. Kwa hiyo karibu utufuatilie sisi kwenye kama unajenga au kama unafanya renovation unahitaji mafundi wazuri wa kufanya kazi yako za plumbing, sisi tupo, tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kwenye mitandao ya kijamii kama